Dakta mtazamaji, ni adhuhuri ya siku ya Jumanne ya tarehe 15 mwezi Januari mwaka 2025. Wakati mwingine mwafaka tunakongamana hapa ni kufahamishe baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye chumba chetu cha habari. Kumbuka mtazamaji, unaweza kufuatilia taarifa hizi kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook ni @KBCchannel1, kule mtandao wa X @KBCchannel1, na kwangu ni @KhalidAbdullahi. Naomba tuandamane hadi tamati. Mtazamaji, wadau wa tasnia ya Kiswahili wanahimiza juhudi za pamoja baina ya nchi nane wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kukumbatia na kukuza matumizi ya lugha ya Kiswahili ili kubadili mtazamo kuhusu matumizi ya Kiswahili katika kanda hii. Wakati wa uzinduzi wa kongamano la kimataifa la Kiswahili la mwaka huu mjini Kampala, Uganda, wadau hawa walipongeza mafanikio yaliyopatikana katika kukuza lugha ya Kiswahili, yakiwemo kuidhinisha matumizi ya Kiswahili kuwa lugha rasmi kwenye mikutano ya Jumuiya ya Afrika. Kauli mbiu ya kongamano la mwaka huu ni kuikumbatia Kiswahili kuwa nguzo muhimu ya mwaka mpya wa kisiasa na kiuchumi barani Afrika.
Kongamano hili limelenga kutoa changamoto kwa viongozi na wadau mbalimbali, tuone kwamba tunahamasisha wananchi waweze kukielewa Kiswahili, waweze kukitumia Kiswahili, kwa sababu Kiswahili ni lugha wezeshi, Kiswahili ni lugha unganishi, Kiswahili ni lugha isiyobagua na ndio lugha pekee ambayo tutajivunia kama Waafrika.
Katika mikakati kama hii ya makongamano ya kufundisha, na kama ninavyosikia kwamba katika mwaka huu kuna mkakati wa kufungua vituo zaidi vya kufundisha Kiswahili, mwafikie pia na nchi wanachama wengine wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao hawajaanza kutumia Kiswahili, ili pia wapate msaada kutoka majirani na ndugu ambao ni wa Jumuiya ya Afrika, ni wanatoka katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Umoja wetu.